Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila jana Agosti 9 mwaka 2023 amewasilisha salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mkono wa pole kwa familia ya Mzee Hashim Msuya iliyofikwa na msiba wa kupoteza watoto wanne kufuatia ajali iliyotokea eneo la Mbwewe Pwani Agosti 3 mwaka 2023. RC Chalamila amefika nyumbani kwa familia Mbezi Beach Kinondoni Dar es Salaam na kukabidhi kwa familia rambirambi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikiwemo fedha taslimu shilingi milioni 10, sukari, mchele, ngano, mafuta ya kupikia, chumvi, maziwa na vinywaji mbalimbali kama vile maji, soda, yogurt, vilevile vitambaa na vitenge kwa ajili ya kuwafariji wafiwa hao. Aidha, Mheshimiwa Chalamila amesema msisitizo wa Mheshimiwa Rais ni kuwa wazazi hao ambao ni wazee waliofikwa na msiba huo mkubwa kupatiwa matibabu bila malipo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na hata Hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma wakati wote watakapohitaji huduma za kiafya. Sambamba na hilo, RC Chalamila amesema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameiomba familia hiyo kuendelea kuwasimamia watoto waliopoteza wazazi wao ili kufikia ndoto zao. Kwa upande wake, Mzee Hashim Msuya akitoa neno la shukrani kwa Mheshimiwa Rais amemshukuru sana kwa upendo wake kwa kuwafariji katika kipindi hiki kigumu kwao, na zaidi amemwombea kwa Mwenyezi Mungu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, amemwombea maisha marefu na aendelee kuliongoza taifa la Tanzania. Miski Abubakari, COK TV, Mwanza.
Kwa muda mrefu huwa yanakuwa yana usumbufu, basi angalau wazee wetu hawa wawe wanapata matibabu hayo, lakini kwa njia ambazo hazitakuwa zinasumbua. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Rais ametupatia sukari kilo 100, mchele kilo 200, maharage kilo 100, lakini ametupatia ngano, mafuta, maziwa, yogurt, juice, maji, soda pamoja na tambi. Lakini pia ameelekeza kwamba tuje na vitambaa ambavyo na vitenge ambavyo tutamfunika mama pamoja na baadhi ya wajukuu, lakini zaidi pia na upande wa mama zetu wakwe nyinyi mnaita kina Kayembi, ili angalau kuleta ile faraja kwamba Mheshimiwa Rais amelia msiba pamoja na ninyi. Lakini kwa wale ambao hawajafahamu ni kwamba Mzee Msuya alikuwa ni mtumishi wa umma. Ameanza kufanya kazi tangu enzi za TANU kukitumikia chama, lakini amefanya kazi serikalini na amefanya kazi kama mkuu wa wilaya wa wilaya kadhaa nyingi, lakini mwisho amestaafu kama mtumishi katika ofisi ya waziri mkuu kwenye idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Rais anapotoa pole katika msiba huu, anatoa pole moja kwamba wazazi walikuwa pia ni watumishi katika serikali, pamoja na kwamba wamestaafu, lakini wana haki pia ya kupewa faraja, faraja na serikali, lakini pia faraja na viongozi. Lakini mbili, miongoni mwa wenzetu ambao pia wamepoteza maisha ni watumishi wa umma, akiwemo pia Dr. Nora ambaye alikuwa ni mtumishi wa chuo kikuu cha Mzumbe, lakini vile vile hata Dr. Daudi ambaye bado pia naye ni mtumishi wa chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mnyororo huo bado pia ndugu yetu Sia naye alikuwa ni mtumishi wa NSSF wa serikali. Kwa hiyo pole hii maana yake ni kwamba inatawanyika zaidi, kwa maana katika ule ubinadamu, lakini zaidi pia inaakisi kwamba hawa ni watumishi wa umma, lakini pia kwa mzee wetu naye alikuwa pia ni mtumishi wa umma. Sasa Mheshimiwa Rais pamoja na vitu hivi ambavyo amevitoa, lakini pia ametoa mkono wa pole, kwa maana kwamba tutakapokabidhi nyinyi familia mtakaa mtaangalia, lakini msisitizo wake ilikuwa kiasi kidogo cha pole anachokitoa basi kikaendelee kusaidia watoto walioachwa, lakini pia kaendelee kusaidia wazazi walioachwa. Anatambua kwamba vijana na wenzetu wote ambao wametangulia mbele ya haki walikuwa na majukumu yao kwa wazazi wao, lakini vile vile walikuwa na majukumu kwa watoto wao. Umri huu, huyu ni mtoto wa Nora, lakini yule bwana mdogo ni mtoto wa Nechi, lakini ukiwaangalia ni bado wadogo, bado ni watu ambao wanahitaji msaada, na kwa ughafla huo mzazi mmoja anaweza sihimili vishindo vya namna gani kuweza kuwasaidia watoto.
Awali ya yote kumshukuru Mungu Mungu ndiye alitupa watoto, akanipa jukumu la kuwalea na kuwasaidia na ili waweze kuishi maisha mazuri. Jukumu hilo Mungu alionipa niliweza kulifanya kwa uwezo wangu wote, na watoto wamesoma, wamepata kazi, na kila mmoja akawa ana kazi yake anaifanya. Lakini namshukuru Mungu vile vile kwamba hawa watoto wamekuwa katika maadili mazuri, wamekuwa wanamkumbuka Mungu, wamekuwa wanafanya kazi zao kwa weledi na wamefanikisha mambo mengi sana. Lakini Mungu akawapenda zaidi kuliko mimi. Nimekaa nao takriban ya zaidi ya miaka 40. Mungu akaniambia basi, Bwana Msuya, mimi hawa watoto nawachukua. Na mimi nikasema Mungu ni mkubwa, umewachukua, bado nakushukuru. Lakini nikamwambia Mungu, nipe uwezo na nguvu za kulea hawa wajukuu uliowaachia. Natoka Ugweno, wajukuu walikuja kwangu, kila mmoja akiwa na mafikara zake, babangu amekufa, ataishije, atasomaje? Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliwaambia hawa wajukuu, baba zenu wamekufa, lakini mimi nitachukua jukumu hili la kuhakikisha mmoja mtawasomesha kama baba yenu alivyokuwa anataka muwasome. Lakini na mimi nashukuru nikawa wajukuu wakanielewa, na kila mmoja akawa na amani katika roho zao kwamba baba ameondoka, lakini babu yupo. Kwa hiyo yale mawazo waliokuwa nayo ya kuanza kukata tamaa nikawarudisha katika mstari mzuri, na wote sasa hivi wamekuwa na amani na wanatumaini ya mbele kwamba wataweza kufanikiwa. Sasa kutokana na hilo, jana nakushukuru sana, namshukuru Rais. Kwanza namshukuru Rais. Sikutegemea kwamba tamko aliyotoka jana, aliyolitoa jana, sikulitegemea la kusema kwamba sisi tutibiwe katika hospitali bure, hospitali za VIP. Hilo ni jambo ambalo nashukuru sana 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 sana, sikulitegemea. Lakini nilikuwa nakwambia mkuu wa mkoa tu kwamba kitu ambacho tutakachokiomba, tamko tumelichukua na tunamshukuru sana sana Rais. Na nataka niwaambie Watanzania kwamba tumepata rais wa watu, tumepata rais wa wanyonge. Mimi Msuya nani anitambua? Sitegemea. Lakini rais wetu wa wanyonge amediriki kututambua na kutuangalia maisha yetu ya baadaye yatakuwaje. Kwa sababu kama mkuu wa mkoa ulivyosema jana pale, hawa silikuwa tunapata bima kwa hawa vijana wetu. Ni kweli walitukatia bima. Bima toka jana vimeisha. Walikuwa wanatuletea mahitaji yote muhimu kila wiki, kila miezi mitatu walikuwa wanaleta mahitaji, ilikuwa tuna shida hiyo. Sasa haya yote hayapo. Lakini rais amekuja, amesimama, akatutambua na akatupa nguvu jamani, kwamba mtapata matibabu. Na sisi katika umri wetu huu ndio tunayetaka matibabu zaidi kuliko mtu mwingine yote. Lakini hilo na kuomba sana Rais wa Jamhuri azidi kusaidia wanyonge wengine watakayepata na majanga kama haya, asiishie kwangu tu. Lakini namshukuru sana, namshukuru sana. Kwa kumalizia, Mheshimiwa, hakuna mtu aliyetegemea kwamba hawa watoto, hebu simama, watapata zawadi kutoka kwa rais. Nobody expected. Nobody expected kwamba rais mtu mkubwa Wa nchi nzima aje akawape zawadi hawa. Mimi kwangu nimeona ni jambo la ajabu na nalishukuru sana. Lakini lile la mwisho tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, namshukuru sana Rais kwa rambirambi hizi. Rambirambi alizozitoa, jamani, mimi naziona ni nyingi, kwa sababu pale tulikokwama tumepata mahali pa kuanzia kwenda mbele. Huyu ametuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo namuomba, namshukuru sana Rais. Namshukuru sana Rais, huo wema aendelee nao kwa Watanzania, na Watanzania wajue kwamba wana rais ambao yuko nyuma yao katika kila wakati wa raha na wakati wa taabu. Kwa hiyo kwa hayo machache narudia tena kwa niaba ya familia Msuya, familia Maburi, familia Mageta, tunatoa shukrani kwa dhati sana.